Kwa majina naitwa Anord Medson, ni mtaalamu wa masuala mazima ya ufugaji samaki kutoka katika halmashauri ya mji wa Njombe. Anapatikana katika kata ya Kifanya iliyoko wilaya ya Njombe. Kama unavyoona hapa tupo katika zoezi zima la Nane Nane, maonyesho ambayo yanafanyika katika jiji la Mbeya. Kama unavyoona hapa tuna vifaa vyetu baadhi vya ufugaji samaki ambapo tunaweza kuviuza kwa mkulima wetu wa ufugaji samaki, na hii ni scoop net kwa ajili ya kuweza kuchotea samaki kwa ajili ya kuangalia sample au kufanya utaratibu mwingine kama tunataka kutoa samaki wa kitoweo kupitia hii scoop net. Lakini pia tuna mfumo huu wa aeration ambao unaongeza oxygen ndani ya bwawa letu ili samaki kama kuna upungufu wa oxygen samaki waweze kusurvive vizuri na kuendelea vizuri. Lakini pia kuna chakula chetu cha samaki ambacho tunakiuza pia, lakini pia tunatoa elimu kwa wafugaji samaki namna ya kutumia hiki chakula kwa kuwapa samaki kipimo ambacho kinatakiwa. Lakini pia kama unavyoona pale kuna mfumo wetu mzima wa uzalishaji samaki, samaki aina ya sato kama unavyoona, na hii ndio incubator yetu ya uzalishaji samaki, na mayai huwa huwekwa ndani ya hii incubator na uzungushwa kwa muda wa siku 3 hadi siku 6 na vifaranga huweza kuacha, lakini inatokana na hali ya joto iliyopo. Kama unavyoona vifaranga mayai yatawekwa humu ndani, baada ya kuwekwa humu yatazungushwa, baada ya kuzungushwa yatakuja hapa ambapo itakuwa vifaranga vimesha hati. Baada ya kuja hapa hivyo vifaranga vitachukuliwa na kupelekwa katika nursery pond kwa ajili ya kuweza kulelewa kwa muda wa wiki 2, na baada ya hapo vitatoka kwenye bwawa letu kwa ajili ya kuweza kulelewa kwa muda wa mwezi mmoja na wiki 2. Karibuni katika halmashauri ya mji wa Njombe ambapo tunatoa huduma zetu za ufugaji samaki ikiwemo huduma ya elimu juu ya ufugaji samaki, huduma ya vifaa vya ufugaji samaki, lakini pia tunatoa ushauri kwa mkulima anayetaka kuanza biashara ya ufugaji samaki. Asante.